Habari ndugu mtazamaji, karibu sana Kajenjere TV, tuko live kabisa kama unavyoona. Karibuni sana kina baba yo, mama yo, usikilize kile ambacho leo kidogo nimekuandalia mjadala. Bila kupoteza muda, niko na kama unavyoona crew nzima hapa mbele, kuna wananchi, kuna hii ambayo inahusika na kukusanya takataka, kuna hii mama ya ofisa yenyewe ya usafi, kuna na hii hapa ambayo ni mfanya biashara mkubwa yenyewe ni kazi yake kununua takataka. Kwa hiyo kabla sijaenda mbali sana, samahani kidogo nilisahau kujitambulisha. Mimi naitwa Masai Kifimbo, lakini na hii hapa yenyewe taipa nafasi itajitambulisha. Karibu sana mzee.
Asante sana host wetu wa Kajenjere Studio.
Yeah.
Mimi naitwa Pondingo Miko Mshubadi Bosroziro Semagula Zinkonge na Zinkonge ni zichwala hao no titno salenda. Jina la kupatia ubwabwa Bambo, spelling zake BAMBN Channel O.
Je. Nachanganya kidogo majina hapo hapo kidogo. Najua nachanganya mtazamaji. Naitwa Bambo nini?
Jina fupi anaitwa tu Bambo.
Bambo. Sawa.
Mimi naitwa Julius Charles, ni mzoa taka kutoka katika kampuni ya Kajenjere Company.
Karibu sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Mtukufu, ni mzoa taka kwenye kampuni ya Kajenjere.
Karibu sana.
Kwa jina naitwa Ziada Nafsani, ni afisa mazingira.
Karibu sana.
Kwa jina naitwa Mtanga Mtangalile yeke Ngutakalakata bingwa mcheza kibao kata ukilitaka Tabata kalakata mpaka Tegeto utanikuta, au handsome boy kwa kifupi.
Sawa. Karibu sana, karibu sana.
Asante.
Mimi naitwa Jafe. Naam.
Kwa jina naitwa Hasani, ni mzoa taka wa Jafe.
Sawa.
Kwa majina naitwa Ali Shomari Mustafa, ni mfanyabiashara katika jiji hili la Dar es Salaam, ndani ya Dar es Salaam, lakini vile vile nje ya mipaka ya Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Karibuni sana. Leo kidogo tutakuwa na mjadala.
Ndio.
Tutazungumza, tutapeana mawili matatu. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa sawa.
Asante sana.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa
Sasa tukaanza na mzee pale kidogo.
Mi bwana, kwa kweli na sikitiko leo hii mnaniita mimi kwa ajili ya takataka uchafu. Mimi uchafu ni upeleke wapi? Hata kama nikiua panya ndani natupa juu ya bati, kunguru anachukua. Umeona? Matakataka mengine haya nayatupa dunia pana, yanasereleka yenyewe kuna sembule mbwenda. Sasa mimi niweke bajeti ya takatako, eti inawezekana jamani tunaitana kwa ajili ya vikao hivi kweli?
Na ndio maana tumeitana leo kuweza kuelimishana. Tunaelimishana, ndio maana kuna hii ofisa ya usafi yenyewe, kuna ile na yenyewe inafanya biashara ya kununua takataka. Kwa hiyo takataka ni kitu ambayo inaweza ikakuletea kitu mzuri sana.
Kuni bwana, yani hivi vitu visio vya kuitana vikao, takataka dunia pano. Na mimi mara nyingi nakaa Msimbazi kule, mito yetu yote magombo tumeelekezea mtoni, bomba la chooni lenyewe limeelekezea mtoni. Umeona?
Baba, ngoja nikusaidie. Ukiwa nyumbani kwako ukiwa na takataka, umenunua kitu chochote, iwe maji, iwe ni chakula, iwe ni mboga, nyanya, tafuta mahali sehemu moja, weka takataka kwenye mfuko wako. Mimi kama mzoa taka nitakuja kwako, nitaomba zile taka, nitazichukua, nitazipeleka mahali husika.
Yaani chukua mfuko nilionunulia vitu.
Usitupe taka ovyo, hivyo huo unachafua mazingira.
Kwani nikitupa nje upepo hamna, sinatembea.
Huo ni uchafuzi wa mazingira.
Kwa ajili ya usalama wako.
Sio kwa usalama. Mimi kwanza leo hapa nimeshangaa kitu kimoja. Bwana mtangazaji, tumeitwa kwenye kikao cha taka. Huyu ananunua taka kweli ana afya ya akili au mmempima akili kidogo?
Ndio.
Wewe unanunuaje taka?
Mimi nishangaa.
Taka unanunua taka unapeleka wapi kama sio kuwagiana huko?
Asio kuangalia kwa sababu
Wewe unachukua taka unazipeleka wapi? Unanunua tena kwa kahera. He?
takataka ni mali.
Mali wapi takataka mali? Mama, wewe vipi takataka mali?
Takataka ni mali.
Mali ya nini?
Kwa sababu inakuwa inakuletea faida.
Takataka ni uchafu. Mali itoke wapi pale kwenye uchafu? Ushakula maganda yako ya yai, umevunja, umetupa pale zile takataka. Ambacho sio takataka kinaingia huko. Baadaye kinakuja kuwa taka, kinatokea huko. Kinaingia sehemu yake husika. Sasa takataka mali yake mali ni nini sasa?
Lakini kabla sijaenda mbali, labda kidogo ningemkaribisha mama yenyewe, ofisa yenyewe ya usafi, isungumuse kidogo, itoe elimu. Kwa sababu karakata wewe yote hapa ninazungumza hatujui ni nini ndugu yangu.
Huyu mama ndiye afisa wa usafi.
Hii ndio afisa usafi.
Kwa hiyo ana matakataka kwake.
Sio na takataka, ngoja tutoe isikilize, tupe elimu ili kusudi mtazamaji iweze kuelewa.
Mbona kadogo? Mbona kadogo?
Asante, asante ndugu mtazamaji. Nikisema kwamba mimi ni mtaalamu wa mazingira au kama watu wengine wanavyosema ni mtu wa takataka, haimaanishi kwamba sehemu ambayo naishi au mimi nina takataka kama Bambo alivyosema. Yaani takataka ni kitu chochote ambacho kinafanya uharibifu katika mazingira. Kwa mfano, labda mtu anaweza akachambua mboga zake akatupa yale mabaki ya mboga za majani. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni nini? Hiyo inakuwa ni takataka. Kwa hiyo ukishatumia kitu chako alafu baadaye ukamaliza matumizi nacho haukitaki tena, kwa hiyo ile ndo nini? Ndo takataka. Lakini pia tunaposema kuwa takataka ni mali, haimaanishi kwamba eti mtu ambaye ananunua takataka au wao wanasema takataka ni mali ni kwamba wamechanganyikiwa kama jirani yangu hapa anavyosema. Ni kwamba takataka ni mali kwa sababu kitu chochote ambacho wewe haukitaki au haukitumii kinaweza kikawa na faida kwa upande mwingine tena. Kwa mfano, sasa hivi watu wamekuwa wanajihusisha sana na hizi biashara za takataka. Unaweza ukanywa maji yako ya kunywa, ukimaliza kunywa maji yako ya kunywa, badala ya kuitupa ile chupa ukahifadhi vizuri mpaka pale watu watakaofanyaje, watakavyopita. Lakini pia kama unaona kwamba wewe kuhifadhi chupa na kumpa mtu mwingine ni shida, unaweza ukahifadhi wewe mwenyewe, ukamua, unachambua taka zako kwamba hizi ni takataka za chupa, unaweka pembeni. Kuna takataka ambazo labda zimetokana na vyuma, labda ulikuwa unatengeneza banda lako, umekata mabati, yale mabaki ya mabati unayachukua, unayaweka pembeni. Unaweza ukasema labda kuna vitu vingine ambavyo labda umenunua TV yako, umepata na box, lile box unaweza pia ukalichukua ukaliweka pembeni. Haya, hivyo vitu vyovyote ukiviweka pembeni, tunasemaje vinaanzaje kuwa kwako ni mali? Ni kwamba unaweza ukachukua maboksi yako yale ukaenda ukauza.
Ehe, hapo hapo kidogo, hapo hapo kidogo inaweza nani kidogo na mtazamaji yenyewe na yenyewe na kuona kule kwenye hapo kwenye kutunza hiyo, naweka hapa boxi, naweka hapa chupa, naweka hapa ile chuma ile nauza eh.
Okay.
Mimi sielewi, unanitazama mimi, katazame yako huko hapo kana
Ehe, usikiliza sasa. Hapo kidogo nakuambia nini mtu ambaye anatazama.
Ngoja kwanza dada. Hivi wewe uwekewe dhahabu hapa, uwekewe na matakataka hapa. Mali iko wapi hapa?
Yaani kati
Mali si dhahabu.
ya dhahabu na takataka hizo zote ni mali. Inategemea wewe unataka uzitumie kinamna gani.
Hii ndio shida ya kusomesha watoto wadogo hapo wanakaa kwenye madaraka makubwa.
Kwa
Ngoja sasa kidogo hii isungumuse tupate elimu, kwa sababu kama
Haya, tuendelee tusikie. Haya, twende.
mfano, ukiwa na dhahabu, labda wewe unataka dhahabu, ukabadilishe dhahabu ikusaidie katika mambo yako mengine, ni lazima utaenda kuiuza ile dhahabu kusudi upate pesa ikusaidie katika matumizi yako mengine.
itapiga kelele tu.
Hivyo hivyo kama una machupa umeyakusanya, unaweza ukachukua zile chupa ukaenda ukauza ukapata fedha ikakusaidia katika mambo mengine. Kwa hiyo unaona bado dhahabu itakubaki kuwa mali, na bado takataka ambazo umeziweka na kuzigrupu katika makundi tofauti bado zitakuwa kwako ni mali.
Hizo tamaa sasa, hizo tamaa. Yaani mimi ninunue kitu, nihifadhi tena uchafu nije nika tamaa hizo. Tamaa mama.
Hapana, sio drama. Sikiliza ndugu, najua hapa nimeitana kusudi kuweka hii mambo sawa. Najua kila kitu ni mali, najua hiyo ni mali, kwa sababu ndio maana ipo msee hii ya kununua yenyewe inafanya biashara ya takataka.
Haya, saa hamna shida. Kwanza na yeye tukampime. Unaona nueje uchafu kama alivyosema ndugu yangu hapa?
Hii mtu msito naona na kitambi kabisa.
Wewe fanya kazi, ukipata uchafu umepatikana tupa, una nyumba kubwa tupa ovyo ovyo. Nchi hii ina uhuru bwana.
Wewe.
Sasa ikitupa ovyo na tumbo ya kukamata na alisha
Hao ndio wanatupa kazi sisi wazoa taka.
Nani analisha bwana?
Wanatusumbua sana, wanatupa changamoto sana.
Tumbo la kuharisha linatokana na maembe.
Sasa.
Maembe.
Tunazura kwenye
kipindupindu. Ngoja tupate elimu kwa kidogo.
Maembe.
Labda ndugu mtangazaji, kwa kupenda kuwaelimisha hawa na jamii nzima kwa ujumla, ni kwamba ukisema kwamba kipindupindu kinatokana na maembe, kipindupindu kinatokana na maembe.
Na maembe yaliyoiva. Na inzi.
Embe.
Siku zote watu tunakula matunda kusudi tupate vitamin. Sasa kipindupindu kinatokana na uhifadhi wako mbaya wa takataka, ambazo takataka zenyewe inaweza ikawa ni yale mabaki ya matunda, kama vile lile embe ukitaka kula ni lazima ulimenye. Aya, ukitaka kula nanasi lako vizuri ni lazima ulimenye ndio fanyeje ule. Kwa hiyo yale mabaki ya vyakula yanayobaki, jinsi tunavyo inategemeana na jinsi tutakavyohifadhi. Tukihifadhi vizuri hayo mabaki yanaweza kuwa faida kwetu, kwa sababu hayo mabaki yote yanaweza karudi kuwa nini? Kuwa mbolea.
Mama wewe ndio unayemponze huyu kijamaa mpaka naye anaonekana kama amechanganyikiwa.
Lakini
Wewe ukakaa na takataka.
hapana.
Mtambo wa chooni, mtambo
Eti mimi niliposikia mfanya biashara mkubwa eti ananunua takataka.
unaweza kukaa nusu saa kweli, na zimedoda zimechanganyika na rojo chembe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo mzee. Najua naenda mbali sana. Ngoja tu yenyewe izungumze ambayo ni faida gani inapata kwenye hiyo swala ya kununua takataka.
Wewe ulimuita mfanya biashara mkubwa wa kununua matakataka.
Ni mtu mkubwa.
Hii maajabu.
Ni biashara, kitu inatupwa ni biashara kwa sababu nikujua tu kwamba ina thamani gani.
Haya.
Kumbe ndio maana vyoo vinafungwa.
Tumsikilize, tumsikilize.
Kumbe kuna wanunuzi wa zile takataka.
Tumsikilize kwanza tajiri.
Ngoja tusikilize mzee.
Mzee kaka,
Hebu
Tumsikilize kwanza
tumsikilize.
tumsikilize kwanza mchambo wa Pempasi.
tajiri.
Mimi nasikiliza.
Tumsikilize ujinga wake.
Usitoe maneno mkali namna hiyo. Karibu sana mzee.
Asante ndugu mtazamaji wa kipindi hichi cha Kajenjere TV. Naomba nizungumze ambayo itakuwa faida kwa wananchi ambao waliofika hapa, lakini vile vile na wale ambao wanatutazama leo hii kwa kupitia kipindi hiki pendwa kabisa ambacho kinachoongozwa na Masai Kifimbo.
Na ile ambayo inatutazama.
Mimi kama nilivyojitambulisha hapo awali ni mfanyabiashara wa masuala mazima ya takataka.
Wewe mnunuaji takataka bwana.
Na kwa nini niingia kwenye biashara hii?
Subiri sasa mzee.
Kwa sababu kubwa moja. Takataka leo hii ndugu mtazamaji, zimegeuka kuwa fursa hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania leo hii kuja kuangalia. Kwa nini imegeuka kuwa fursa? Kwa sababu takataka hizi hizi tunaweza tukazichakata na baada yake zikatoka kwenye utakataka zikaenda kwenye kuwa mali. Kwa maana gani? Takataka leo hii imekuwa bidhaa. Ukija kuangalia mimi leo hii nyumbani kwangu pale na mtambo kabisa ambao kwa namna moja au nyingine hizi takataka ambazo mwananchi wa kawaida anaziona hazina maana kama kakaangu MTANGA hapa, lakini zile takataka ukizichukua na ukazi manufacture vizuri, kwa maana ukaziendeleza zaidi ya pale, kwa maana hiyo inaweza kubadilika ikawa fursa. Kwa mfano leo hii watu tunaziona hizi takataka ambazo zinatokana na mabaki ya vyakula, mfano matunda, kama alivyozungumza dada yangu pale, afisa wa mazingira. Haya matunda labda tuseme ya maembe, ndizi pamoja na zinginezo. Hizi kwa namna moja au nyingine ukifika pale nyumbani kwangu tutafika, nitaonyesha, nafikiri vile vile kakaangu MTANGA atakuwa balozi kwa swala hili. Ukifika pale utakuja kuona kwamba kuna mtambo ambao kwa namna moja au nyingine inabadilisha kutoka kwenye zile takataka na baada yake inakuwa katika gesi asilia. Kwa maana gani? Kwa sababu kubwa moja. Leo hii hata ukija kuangalia kuna kitu kinaitwa biogas. Hizi zinaweza kutumika badala ya kutumia sijui nishati za mkaa na nini, lakini tunaweza kutumia nishati asilia ambazo zinatokana na hizi takataka. Hilo la kwanza. Lakini kitu kingine, kwa nini tunasema takataka ni mali? Kwa sababu kubwa moja. Mfano haya maboksi ambayo hata madukani unakuta wakishauza bidhaa ile maboksi anatupa ovyo. Sisi mara nyingi tunapenda watu watuhifadhie, watuletee. Kwa nini watuletee? Kwa sababu yale maboksi tunachukua tunaenda kuendeleza zaidi, kwa maana tunahifadhi, lakini tuna manufacture vizuri. Yale maboksi ndio hii yanatumika leo hii kuwekea nini mayai, kwa maana hizi tray za mayai.
Muona muongo huyo?
Umuongo huyu wewe.
Lakini haikuishia
Sasa sio
We, ile tray ya mayai ndio maboksi yale.
hapo. Lakini yale yale unayoyaona yale yale.
Sikilizeni, sikilizeni.
Sikilizeni kwanza.
asikilize nyumbani kikao
Sikiliza kwanza
Huyu
unajua.
amalize.
bosi anachokisema ni kweli, kwa sababu sisi ndio tunazoa taka. Mimi nikishazoa zile taka nachukua moja kwa moja naenda kuuza kwa huyu bwana. Kwa hiyo huyu ndio mimi ameweka mjini. Alipokuja kuchukua takataka nyumbani kwako wewe Mtanzania wa kawaida, naenda kumuuzia huyu bwana. Kuna takataka zinauzwa mibili.
Wewe, mna kitu kama hicho. Mnauziana uchafu.
Na maji ya maharage.
Si ndio hiyo imesema natengeneza gesi.
Na ya mchele.
Kwa hiyo takataka tunakuja kuangalia sasa hivi ni fursa kubwa sana, ambapo tunatamani kila mwananchi aweze kujua thamani ya takataka, lakini vile vile aweze kuzihifadhi katika namna ambayo ni nzuri, kwa sababu leo hii kaka yangu hapa MTANGA amezungumza akasema kwamba ukiwekewa dhahabu na uchafu unachagua nini?
Kuna watu hapa. Mzabu.
Yeye akasema ni dhahabu. Lakini mtu angalia hapo, unaweza ukachukua zile dhahabu ukaenda kuuza, lakini pale zimebaki takataka.
Sasa
Kumbuka takataka hizi hizi ndo ambazo zinazalisha magonjwa mengine. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha kile yale magonjwa mwisho siku akafanya akakuondoa. Wangapi tumeona wameondoka kutokana na kipindupindu?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo
Ni kweli.
Viswahili.
sasa kwa namna moja au nyingine takataka, ndugu zangu, ni fursa wananchi ambao walikuwepo hapa, lakini vile vile na wale ambao wanatuangalia. Tuzihifadhi takataka vizuri kwa manufaa yetu, lakini vile vile inaweza katuingizia kipato. Leo hii mimi shughuli yangu naoneka hapa mjini ni shughuli ya takataka, na kila sehemu watu wanaifahamu kwa biashara hii ambayo wanaifanya.
Hebu nisikilize kidogo mwanangu. Unajua kama ni kuzaa ningezalia shule ya msingi, wewe ni mwanangu wa saba wangapi?
Sawa sawa.
Umeelewa? Uongo sio mzuri kwenye maisha. Umeona? Sasa nyinyi ndio wale mnaosababisha kwamba wale wengine wanabeba machupa na masafurieti makubwa, wanatuibia sufuria, wanatuibia ndara. Kumbe mnadanganya, mnanunua takataka. Takataka unaipeleka kama yale machupa wanatengenezea nini?
Haya machupa ambayo kakaangu Mtanga wananchi wanakuwa wanazalisha na wengine wanayatupa. Haya nayo kwa nini tunasema ni mali vile vile ni fursa? Kwa sababu haya machupa unayoyaona ndio hayo yanapelekwa kiwandani, baada yake anaenda kufanyiwa recycling process, baada yake anarudi tena kwa kutumika kwa namna nyingine. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba yakizagaa kwa wingi yanageuka kwa uchafu, lakini tukiyachukua kwa pamoja tukiyapeleka mahala husika yakatengenezwa, leo hii yanarudi tena huku mitaani zinatumika. Kwa hiyo recycling process bado inafanyika katika viwanda tofauti tofauti.
Machupa mnatengenezea nini machupa yale? Maana vijana wamejaa mtaani hivi hivi, ukiacha sufuria nje
Machupa si ndio hii?
Labda ndugu mtangazaji,
tukapita nalo.
Ngoja kidogo nasikilize mama pale.
nikiwa kama mtaalamu wa mazingira ningependa kufafanua hili swala vizuri. Kwa mfano nilivyosema kwamba kunakuwa na labda mabati, kunakuwa na vipande labda vya misumari, kunakuwa labda kuna hizi chupa. Hivi vitu vyote ambavyo vinakolektiwa sasa hivi, tunaona dunia ni namna gani inavyojitahidi kupambana na kutunza mazingira. Kwa hiyo inazichukua hizi takataka na kuzibadilisha tena kurudi kwetu, lakini zinarudi zikiwa katika namna nyingine. Kwa mfano unavyosema chupa, hizi chupa za plastiki ambazo unaziona bwana mkubwa, ni kwamba zenyewe zinachukuliwa zinapelekwa kiwandani. Kwa bahati nzuri sana viwanda vya huku Tanzania wao wanazibadilisha vinakuwa vipande vidogo vidogo, lakini zikiwa vipande vidogo vidogo zinapelekwa tena katika process nyingine ambayo ndugu wa Tanzania au watazamaji na sisi pia kwa ujumla hauwezi, jambo ambalo linashangaza sana ni kwamba hizi chupa ambazo zinazalishwa ndizo ambazo mwisho wa siku zinatupatia nguo. Kwa hiyo nguo hizi tunazovaa zinatengenezwa pia na hizi chupa.
Oh. Oh.
Kwa hiyo ukitaka kufikiria ni kwamba watu wanatumia teknolojia kubwa sana kuhakikisha kwamba taka zinakuwa nini, zinarudi tena zikiwa kama mali. Lakini pia yale mabati ambayo unayoyaona, vipande vya mabati, sijui vipande vya nini, zile pia zinachukuliwa zinapelekwa kwenye viwanda vikubwa ambavyo viwanda hivi vinakuwa na teknolojia yake ipo pana kidogo, ndio unakuta tunapata tena nondo, unapata tena bati, unapata tena kitu kingine ambacho kinafanyaje, ambacho kimetokana na hizi takataka ambazo ulizokuwa nazo. Ndio maana tunasema kuwa takataka ni mali. Lakini nikisema takataka ni mali, utaona faida. Yaani faida kubwa sana imepatikana kulingana na hii elimu ya kukusanya takataka zikawa kama mali. Kama unavyoona vijana wengi sasa hivi wamejikita kwenye utafutaji wa takataka. Unakuta mtu yuko bize, yuko na kiroba chake, anachukua, anapata 200, 300. Kwa hiyo kwa namna hii imewasaidia vijana wengi sana na imepunguza sana vibaka mitaani. Kwa hiyo unakuta mtu anaiona fursa, ni fursa ambayo inaonekana, hautumii akili, hauna msingi, ni nguvu ya kwako wewe mwenyewe. Na ndio maana tunawashauri watu wahifadhi taka, na ukitenganisha taka ina maana unaleta ubora wa ile bidhaa.
Ndio hapo hapo kidogo, zamani kidogo. Ndugu mtazamaji, kuna kitu kimoja hapo. Kuna ile mtu ambaye imezoea yenyewe takataka na inakuwa natupa kama ni kwenye mtaro, tunaona kuna ile ambayo mtu mwingine inakuwa na jembe.
Okay.
Hao ndio wanatupa shida sisi hao.
Ehe, kuna jembe naenda hiyo nawaambia nini kama mtazamaji ambaye inakutazama?
Nikiwa kama mtaalamu wa mazingira, ninaweza nikawashauri watu nikawaambia kwamba tutunze mazingira kwa vizazi vijavyo, kwa sababu ukisema unachukua takataka zile unazitupa kwenye mifereji, cha kwanza kabisa unaleta athari kwa watu wengine na vile viumbe hai ambavyo vinapatikana kwenye nini, kwenye mito au kwenye hayo mabonde ambayo sisi tunatupa taka zetu. Kumbuka hiyo mito au mabonde, wakati mwingine hiyo mito watu wanaitumia kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali. Watu wengine wanakunywa maji humo. Kwa hiyo ukitupa zile taka zako katika mito au kama Bambo alivyosema, mimi natupa tu kwenye mto Msimbazi pale, ni kwamba unakuwa unashawishi kuenea kwa mlipuko wa nini, mlipuko wa magonjwa. Kuna watu wengine wanakunywa maji hapo, hawajajua kama haya maji unaweza yakachemshwa ukafanya nini. Unajua tumetofautiana upana wa uelewa.
Mimi nachimbia na jembe, nachimbia chini. Nachimba chini likijaa na funiko.
Hiyo pia inaweza ikawa ni athari. Ni kwamba unaweza ukasema kwamba unaepusha gharama, lakini kwa wakati huo huo unajiongezea gharama wewe mwenyewe. Kwa mfano, mtu anaweza akasema mimi nachimbia taka zangu chini kwa sababu sitaki kulipa ada ya takataka. Of course unaleta madhara katika familia yako mwenyewe na jamii ambayo imefanyaje, imekuzunguka, kwa sababu unavochimbia chini zile takataka ni kwamba sasa hivi kunakuwa mvua zinanyesha, Unakuta kwamba zile takataka, na kwa bahati mbaya sana wananchi hatuna elimu ya kutenganisha takataka. Kwa hiyo unakuta zile takataka ngumu imemwaga mle, maji machafu umemwaga mle. Kwa hiyo mwisho wa siku zile takataka zinaleta madharia ya magonjwa, kwa mfano kama malaria. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana tunashauri kama una sehemu yako, sio kwenye takataka tu, hata nyumbani kwako kuna manyasi yamekaa vibaya, kata manyasi kusudi kupunguza vimelea vya nini? Vimelea vya wadudu ambao wanaoleta magonjwa.
Mimi nimeanza kukaelewa bwana. Nimekaelewa kwa kweli.
Kidogo ni elimu nzuri sana.
Ah, hongera sana.
Asante.
Sasa kama kuhifadhi tako unaweka wapi? Chumbani?
Hapana.
Unaweka kwenye mifuko, kwenye vifurushi
Takataka.
Au dustbin, si ndivyo ulivyoongea?
au dustbin.
Ehe.
Najua hapo hujaelewa vizuri.
Ukiweka, sisi tunakuja tunazoa
Mimi nimeelewa pale kwenye mfumo ule watengenezaji misumari, nondo,
Mm. Mm.
Hapo kuhifadhi ni takataka.
haya mambo ya chupa za naniu.
Ni takataka. Sio tako, ni takataka.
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 Sawa.
Kidogo hii ni mtu ambaye inakuta inaingia mtaani yenyewe kwa ajili ya kukusanya usafi ile. Naweza kutueleza kidogo mtukufu, changamoto ambayo inakutana nayo?
Kiukweli tunapitia changamoto kubwa sana. Utakuta wengine wamesambaza taka, hawajazikusanya sehemu moja. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo tunaipitia.
kabisa. Sisi tunafika tunaanza kuhangaika kuzoa tena zile takataka ambazo kazisambaza huyu bwana mkubwa, kama anavyosema, anatupa huko, anatupa huko.
Kwani peke yangu?
Wewe na wenzako mnatupa changamoto. Mimi ningeshauri serikali yao itakuwa wakamatwe wafungwe. Wanatuhangaisha sana sisi wazoa taka.
Basi mnatuelekeza
Tumeshajifunza tayari.
Yaani maana akifika kipindi hapa hapa
Hamuelewi, hamuelewi.
Ndugu mtazamaji, ndugu mtazamaji, ndugu
kuelekezana, si ndio kumfunga tena mtu sasa.
Mara kupeleka mapolisi tena.
mtazamaji.
Uzee huu jamani nimebana toka ujanani.
Ndio maana Kajenjere TV kwa ajili ya kuzungumza hili swala tuweke vizuri.
Uzeeni nipeleke kwa nyapara.
Najua elimu imetolewa ya kutosha sana.
Sana.
Kuna hii ambayo ni simu yenyewe ya takataka inaeleza masafi na mazingira. Kuna na hii pengine ambayo ni bosi yetu iko hapa. Kwa hiyo kama kuanzia sasa hivi hii nani mfiatu na maana faa kofia na maana hiyo. Jafe. Kwa hiyo sasa wewe itabidi ile takataka ile naweka vizuri. Boksi naweka hapa ambayo naenda kutengenezea ile tray ya mayai, si ndio? Ndugu mtazamaji, boksi inatengeneza tray ya mayai. Ile mayai na weka tray mbili. Ile tray yake ndio inatengeneza ile box. Kuna ile imesema chupa chupa ile.
Inatengeza kagesi. Kagesi ni nani? Nani anatengeza gesi?
Ni matunda.
Matunda. Jamani jamaa, kumbe
Jumba la gesi.
Natengeneza.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ni elimu kubwa sana. Takataka ni mali. Sione mtu na takataka anatunza vizuri nauza. Kuna mtu ananunua takataka. Tupo Kajenjere hapa TV. Kwa hiyo ndio tumeweza kuzungumza hiyo kitu ambayo kidogo leo tumewaletea.
Asante sana bwana, mimi nitaanza kukutunzia takataka.
Mimi nilikuwa nikinywa maji machupa na tupa. Sasa hivi natembea na mfuko wangu kabisa kabegi.
Si hela, si ni hela tayari.
Yaani Kajenjere TV imetuelimisha sasa, nimekubali.
Na mimi mwenyewe nilikuwa nanunua maji machupa nilikuwa naweka usiku, kuna uvivu kwenda chooni, nilikuwa inakuwa sehemu ya haja ndogo. Sasa hivi nitahifadhi.
Na
Ndugu mtazamaji, kweli ni elimu kubwa.
Kajenjere TV bwana.
Jamani, kuna hiyo tabia. Nakuta mimi najua natembea barabarani naweza ikajua ni juice au mafuta ya kula. Kumbe mtu imejaza mkojo mle. Kwa hiyo jamani, ile chupa na ile chupa ukitunga vizuri ni pesa. Kwa sababu ukishaweka kama ile ni juice ile, mtu haiwezi kuokota namna ile.
Sawa sawa, hapo nimeelewa. Kwa hiyo Masai, takataka ni fursa ya kupata hela.
Takataka ni fursa kupata hela.
Hapo nimeelewa.
Bosi iko hapa. Bosi iko hapa.
Asante, tumekuelewa bwana, tutaanza kwa kazi hiyo pamoja na wewe.
Niandikie kasimu kanamba kako kasimu bwana.
Hamna shida, umeipata.
Mimi namba nitachukua kwako.
Niandikie hapo. Kajenjere bwana, Kajenjere TV.
Ndugu mtazamaji,
Nilikuwa sijui nakula mateke kila siku na wagambo kiki 50,000 kiki.
ni kweli naweza kawa nakuta natoa tu pesa, natoa pesa kwa sababu ya mazingira. Lakini ukitunza mazingira vizuri inakuwa ni afya njema, na vile vile ile uchafu ukiweka vizuri itapita hii bwana ambaye inakusanya hii, inaweza itachukua takataka. Kama na wewe na fursa yako umeweka vizuri, naona bosi hapa inanunua, haina shida. Kwa hiyo jamani, kwa leo tumeishia hapo. Kajenjere TV.
Kajenjere TV wi.
Oye, uchafu basi.
Elimu mbele.
Uchafu basi.
Uchafu basi.
Umekwisha jiji la Dar es Salaam.